Naam, mambo ni vipi mtazamaji wa Umela Media, kama ilivyo ada hapa hapa kupitia kituo chako bora kabisa, kituo ambacho kinakuwa kinatoa ripoti za ukweli na uhakika kuhusiana na masuala mazima ya kimichezo kwa kuzingatia uweledi na muda vile vile. Sasa leo nataka nikupe taarifa kutoka ndani ya klabu ya Simba kupitia kwa meneja wa kitengo cha habari na mawasiliano Ahmed Ally, ambaye ameendelea kuichapa kazi yake kama kawaida mara baada ya kuwa Simba wamefanikiwa kufanya vyema mbele ya Dar Young Africans katika mechi ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, mechi ambayo ilipigwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, na mpaka dakika 90 zinafika, basi Simba kama amefanikiwa kunyanyua au kushinda pointi tatu muhimu kwa bao 2-0 mbele ya watani wao wa jadi. Sasa mara baada ya mechi kutamatika, Ahmed Ally, meneja wa kitengo cha habari na mawasiliano ndani ya Simba Sports Club, amewashukuru sana shabiki wa Simba ambao wamefika kuitia nguvu timu yao na namna ambavyo wameweka rekodi kubwa kwa kupiga full house, kwa kujaza uwanja mpaka basi bara limeshangaa, kwa sababu kabla ya dakika 10 kuanza, yani dakika 10 za mechi kuanza, Simba walikuwa wameshauza tiketi zaidi ya 57,000, wakati uwanja wa Benjamin Mkapa ukiwa unachukua watu 60,000. Kwa hiyo unaona kwamba ilikuwa ni zaidi ya 95% ya tiketi zilikuwa zimekwisha kuuzwa. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba shabiki wa Simba walidhamiria kuhakikisha wanaipa support timu yao, kwa sababu mechi ambayo ilichezwa kati ya Simba na Yanga, Simba ndiye alikuwa mwenyeji. Kwa hiyo hata mafanikio ambayo yanakuwa yanatokea yanakuwa na manufaa kwa upande wake zaidi, kuanzia kwenye masuala mazima ya mapato na vitu kama hivyo. Kwa hiyo Ahmed Ally amesema kwamba anaamini hivi sasa nafsi za shabiki zimetulia na wachezaji wametimiza wajibu wao kama walivyoagizwa, kwa sababu Young Africans walitaka kuwazoea. Young Africans wamekuwa kuwasumbua kwa muda mrefu. Kwa hiyo kama Simba binafsi waliamua kubadilisha mpango na kutaka kuweka heshima na kuonesha utofauti wao kwamba wao ndio wanashiriki michuano mikubwa, basi heshima ilikuwa ni muhimu zaidi. Hiyo ni kwa upande wa Ahmed Ally. Lakini kiuhalisia ni kwamba mechi ya Simba na Yanga ni moja kati ya mechi ambazo zimekuwa ni bora sana, licha kuwa Simba walionyesha kiwango kizuri zaidi, na inaonekana kwamba wachezaji wao wengi waliamka vizuri, ndio maana ushindi umeweza kupatikana. Ukiangalia namna ambavyo Simba wamecheza katika eneo la goalkeeping, amesimama milingoti mitatu pale, amesimama kijana Ali Salim. Ukisogea hapa mbele kwenye defense unakutana na kina Inonga, kina Onyango, au upande mwingine unakutana na Mohamed Hussein Zimbwe JR pamoja na Kapombe, eneo ambalo walilitendea haki zaidi na kuwaheshimu wachezaji wa Young Africans kiasi cha kuzuia mashambulizi yote ambayo yalikuwa yanatengenezwa na Young Africans. Waliwazuia kabisa wachezaji, mfano kama Fiston Mayele hakupata kabisa nafasi za wazi za kuweza kuscore, ilibidi kila nafasi aweze kuipambania, lakini bado wachezaji hawa walikuwa wanapambana sana. Young Africans wakafanya mabadiliko, akaingia Aziz Ki, Bernard Morrison, BM3, lakini bado mambo hayakuwa poa kabisa. Kwa hiyo kwa Ahmed Ally anaona kwamba Simba walifanikisha jambo ambalo walikuwa wameagizwa na benchi la ufundi, mashabiki, uongozi na kila mtu mwenye mapenzi na Simba Sports Club. Ndio maana wamefanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 2-0. Hii inaonyesha kwamba Simba ni wanaweza wakachukua hata ubingwa wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara kama Yanga atapoteza mechi zilizosalia halafu Simba akashinda mechi zilizosalia, kwa sababu mpaka hivi sasa wana tofauti ya pointi 5 tu. Pointi 5 ni mechi mbili. Mtu akishinda mechi mbili anapata 6, mwingine akipoteza 2 basi mambo yanakuwa yameharibika kabisa, jambo ambalo najua Young Africans na wao hawataweza kukubali liweze kutokea kizembe. Kwa hiyo mpaka hivi sasa ligi imekuwa ni ngumu, ligi imekuwa ni nzuri zaidi. Ugomvi kati ya hawa jamaa kwa maana ya ushindani umekuwa ni mkubwa zaidi. Unaitazamaje Simba ya sasa? Unaitazamaje Yanga ya sasa? Nani bingwa msimu huu? Unaweza kuniambia sehemu ya kutolea maoni hapo, alafu mambo yatakuwa vizuri kabisa, na mimi nitaweza kupita na jumbe zako ambazo utakuwa umetuandikia kama mfuatiliaji wa Umela Media binafsi au timu nzima.